Sema neema yako, sema neema yako, sema Baba, sema Baba, wewe ni baba yangu, wewe ni baba yangu.
Neema yako, neema yako Baba, Baba, wewe ni baba yangu, wewe ni baba yangu.
Naomba, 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 naomba neema yako, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako.
Naomba, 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 naomba neema yako, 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 neema yako.
Sema neema, neema yako, neema yako, neema yako ikanitoe hapa, ikanitoe hapa, ikanitoe hapa, inipeleke huko ulikokusudia Bwana, inifikishe pale ulipokusudiwa, ulipokusudia. Sema nifikishe pale ulipokusudia. Sema neema yako, sema neema yako inifikishe pale ulipokusudia, inifikishe pale ulipokusudia. Sema neema yako, neema yako, neema yako, neema yako, neema yako inifikishe kule ulipokusudia, inifikishe kule ulipokusudia. Sema neema yako, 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 neema yako inifikishe kule ulipokusudia. Ifungue kila malango, ifungue kila njia kwa ajili yangu. Sema Baba, Baba, nanyenyekea chini ya miguu yako. Sema nanyenyekea Bwana, sema nanyenyekea Bwana, nanyenyekea Bwana mbele zako Baba, nanyenyekea Bwana, nanyenyekea Bwana, nanyenyekea Bwana, nanyenyekea Bwana, nanyenyekea Bwana, nanyenyekea Bwana, nanyenyekea Bwana. Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu. Sema nanyenyekea Bwana, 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 nanyenyekea Bwana. Jitwalie utukufu kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Nanyenyekea Bwana, nanyenyekea Bwana, nanyenyekea Bwana. Jitwalie utukufu kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu. Sema ee Yesu, ee Yesu, julikana wewe, julikana wewe, julikana wewe, julikana wewe, julikana wewe, julikana wewe kwenye maisha yangu, kwenye magumu yangu, kwenye changamoto zangu. Sema Yesu, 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 julikana wewe, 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 julikana wewe kwenye maisha yangu, kwenye magumu yangu, kwenye changamoto yangu. Sema Yesu, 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 sema Yesu. Julikana wewe, julikana wewe, julikana wewe, julikana wewe, julikana wewe, julikana wewe, julikana wewe. Uweza wako, nguvu zako, mamlaka yako, julikana wewe, julikana wewe kwenye maisha yangu, kwenye mtaa wangu, kwenye mambo yangu, kwenye magumu yangu. Sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu, niko chini yako Bwana, nanyenyekea mbele zako, nanyenyekea mbele zako. Sema julikana wewe, sema julikana wewe, sema julikana wewe, sema julikana wewe. Wewe unayepasua bahari, julikana wewe. Wewe unayefufua wafu, julikana wewe, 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 julikana wewe kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye maisha yangu. Julikana Bwana, julikana Bwana, julikana Bwana, julikana Bwana. Fanya tofauti na matarajio yao.
Fanya tofauti na navyodhania. Julikana wewe, julikana wewe, julikana wewe, julikana wewe. Oh, haleluya! Endelea kumsihi Mungu, mwambie Mungu kwenye maisha yangu julikana wewe. Mwanangu, endelea kuomba, mwambie Mungu julikana wewe kwenye maisha yangu. Endelea kumwambia Mungu julikana wewe kwenye maisha yangu. Endelea kumsihi Mungu, endelea kumwambia Mungu julikana wewe kwenye maisha yangu. Endelea kumsihi Mungu, endelea kumwambia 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 Mungu. Sema Mungu, julikana wewe, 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 julikana wewe. Eh, Yesu wangu, Yesu wetu, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, julikana wewe, julikana wewe, julikana wewe, julikana wewe, julikana wewe, julikana wewe, julikana, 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 kila kona, kila kona, kila kona. Oh Yesu wangu, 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 oh Yesu wangu. Julikana wewe, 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 julikana wewe. Oh Yesu wetu, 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 julikana wewe, julikana wewe, julikana wewe, julikana wewe. Yesu, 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 julikana wewe kwa mwanangu, julikana wewe kwa mwanangu. Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, Yesu wangu, julikana wewe, julikana wewe, julikana wewe, julikana wewe, julikana kwa mwanangu, julikana Bwana, julikana Bwana, julikana Bwana, julikana Bwana, julikana Bwana, julikana Bwana, julikana Bwana. Yesu julikana, tenda miujiza. Yesu julikana, julikana kwa mwanangu, julikana Bwana. Yesu julikana, Yesu julikana, Yesu julikana, Yesu julikana, Yesu julikana, Yesu julikana, julikana Bwana, julikana Bwana, julikana Mungu, uketie juu. Oh, haleluya, haleluya. Yesu julikana, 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 Yesu julikana. Oh, Yesu wetu, Yesu wetu aliye hai, Yesu wetu aliye hai, Yesu wetu aliye hai, Yesu aliye hai. Julikana Bwana, ukatenda miujiza kwa mwanangu, ukatende maajabu kwenye maisha yake, ukamtendee.
Ukamwinue, ukambariki, ukampiganie, ukampe haja yake, ukabadilisha historia ya maisha yake. Bwana, ukamheshimishe kila eneo, kila mahali, katika jina lako Yesu.
Baba, ninapokutana na vita, njoo nione hiyo damu ya msalaba.
Haleluya. Oh, haleluya. Oh, haleluya.
Oh, nikuone wewe Jehova uliyetimiza mapenzi ya Mungu.
Oh, haleluya. Sema bado. Sema bado Yesu. Bado Yesu. Nakuhitaji wewe. Nakuhitaji wewe. Yesu, nakuhitaji wewe. Sema bado Yesu. Nakuhitaji wewe. Bado Yesu. Nahitaji msaada wako. Nahitaji msaada wako. Nahitaji msaada wako. Nahitaji neema yako. Nahitaji mkono wako. Nahitaji msaada wako. Sema bado Yesu. Sema bado Yesu. Sema bado Yesu. Nakuhitaji wewe. Nakuhitaji wewe. Ingilia kati Bwana. Ingilia kati Yesu. Ingilia kati Yesu. Fanya jambo jipya. Fanya jambo jipya. Tenda jambo jipya. Kila atakayelisikia sikio lake likamuwashe. Tenda jambo jipya. Tenda jambo jipya. Tenda miujiza kwenye maisha yangu, ili atakaposikia, kila atakayesikia akakutukuze wewe, akakuinue wewe, akakubariki wewe, akakuinue wewe, akakubariki wewe, akakubariki wewe, akakubariki wewe, akakuinue wewe, akakuinue wewe. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, usikubali nikaaibika, usikubali nikadhalilika, nikadhalilika, nikaaibika, nikaonekana si kitu. Wakati wewe Mungu, wewe Mungu wangu u hai, usikubali hali iendelee kama ilivyo. Endelea kumwambia usikubali Mungu, usikubali Yesu, hali ya mtoto wako huyu iendelee kama ilivyo. Usikubali Yesu, hali ya mwanangu iendelee kama ilivyo. Usikubali Bwana, usikubali Bwana, usikubali Bwana, hali ya huyu mwanangu anayenisikiliza wakati huu ikaendelea kama ilivyo, ikaendelea kama ilivyo, ikaendelea kama ilivyo, ikaendelea kama ilivyo, ikaendelea kama ilivyo. Usikubali Bwana, usikubali Bwana, usikubali Bwana, usikubali Bwana, hali ya mwanangu iendelee kama ilivyo. Hali ya huyu mwanangu anayenisikiliza iendelee kama ilivyo. Hali ya huyu mwanangu aliyekuja kujiungamanisha na maombi haya iendelee kama ilivyo. Yesu, Yesu sikubali, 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 Yesu sikubali. Hali yake iendelee kama ilivyo. Yesu sikubali, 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 Yesu sikubali. Usikubali, usikubali maisha ya mtoto wako, maisha ya mwanao iendelee kuwa hivyo. Yesu sikubali maisha yake ikaendelee kuwa hivyo. Yesu sikubali. Fanya jambo jipya, tenda jambo jipya. Yesu tenda, Yesu tenda Baba, Yesu tenda Baba, Yesu tenda Baba, Yesu tenda Baba, tenda miujiza, tenda miujiza, tenda miujiza, tenda miujiza, tenda miujiza Kumbuka sadaka zake, kumbuka Bwana, tenda miujiza, tenda miujiza, fanya miujiza. Yesu kubali, Yesu kubali, Yesu sikubali, Yesu sikubali, Yesu sikubali, Yesu sikubali, Yesu sikubali, Yesu sikubali, Yesu kubali, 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 Yesu kubali. Katika jina lako Yesu, katika jina la Yesu. Yesu kubali, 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 Yesu kubali. Usikubali Bwana, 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 usikubali, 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 usikubali Bwana. Ah, usikubali. Yesu usikubali. Yesu kubali. Usikubali. Yesu kubali. Yesu kubali. Usikubali. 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 Yesu kubali. Usikubali. Hali endelee kuwa hivi. Usikubali Bwana. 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 Sema Yesu sikubali. Si usikubali. Usikubali. Mambo yaendelee kuwa hivi. Hali iendelee kuwa hivi. Yesu sikubali. Usikubali. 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 Mungu wa miungu, usikubali. Aibu endelee. Usikubali. Mambo endelee kuwa hivi. Yesu sikubali. Tenda jambo jipya. Tenda jambo jipya. Tenda jambo jipya. Tenda jambo jipya. Oh, rabashana rabakoria ba. Ribo shatabakoria ma. Ribo shatabakoria ma. Riko mo shatabaya. Ribo shatabakoria ma. Riko mo shatabaya. Robo shatabakoria ma. Rabakoria bosika. Rimo shatabakoria. Rabashatabakoria. Robo shatabakoria. Robo shatabakoria. Robo shatabakoria. Ni wakati wa kujiachilia mbele za Mungu. Jiachilie mbele za Mungu aliye hai. Tulia hapo ulipo, endelea kujiachilia. Jiachilie mbele za Mungu aliye hai. Endelea kujiachilia. Jiachilie mbele za Mungu aliye hai mwanangu. Jiachilie mbele za Mungu aliye hai. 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 Endelea kujiachilia. Endelea kujiachilia mbele za Mungu. Endelea kujiachilia mbele za Mungu. Jiachilie mbele za Mungu aliye hai. Mwambie Mungu. Mwambie Mungu.
Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, endelea kujiachilia, endelea kujiachilia, endelea kujiachilia, endelea kujiachilia. Oh, rabashata rabakoria.
Oh, wewe ni mkubwa sana Bwana.
Oh, rabashata bakoria.
Yesu, wewe ni mkubwa.
Oh, rabashata baya.
Yesu, wewe ni mkuu sana.
Ni wakati wa kumwadhimisha Mungu, wa kumwinua Mungu, wa kumbariki Mungu, wa kumtukuza Mungu.
Wewe ni mkuu sana. Wewe ni mkuu. Wewe ni mkuu. Hakuna kama wewe Bwana.
Haleluya. Oh, rabashata baya.
Unatisha kama nini?
Ni wakati wa kujiachilia mbele za Mungu aliye hai.
Oh, unatisha kama nini?
Ni wakati wa kujiachilia mbele za Mungu aliye hai.
Unatisha kama nini?
Ni wakati wa kujiachilia mbele za Mungu aliye hai. Ni wakati wa kujiachilia mbele za Mungu aliye hai. Ni wakati wa kujiachilia mbele za Mungu aliye hai. Ni wakati wa kujiachilia mbele za Mungu aliye hai. Ni wakati wa kujiachilia mbele za Mungu aliye hai. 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 Oh haleluya.
Yohana akasema, Yohana akasema tena wakamshinda.
Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya.
Yohana akasema tena wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo, tena na kwa neno la ushuhuda.
Oh haleluya. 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 Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mfalme. Wewe ni Mungu. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Endelea kumwadhimisha Mungu.
Anaitwa shujaa wa vita, anaitwa shujaa wa vita, anaitwa Bwana wa mabwana, anaitwa mfalme wa wafalme, anaitwa Mungu aliye hai, Mungu wa Israeli, Mungu wa Israeli, El Shaddai, Jehova Nisi, Jehova Shama, Adonai, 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 niko ambaye yupo, niko ambaye yupo, aliye na mwanzo tena ana mwisho, aliye na mwanzo tena ana mwisho, tena ana mwisho, hajawahi kuchoka, hajawahi kukata tamaa, hajawahi kusinzia, hajawahi kuacha kukuona.
Endelea kumwadhimisha Mungu. Endelea kumwinua Mungu. Endelea kumbariki Mungu. Wewe ni Mungu. Oh haleluya. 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 Endelea mbele. Oh haleluya. Oh haleluya.
Huyo ndiye Mungu, huyo ndiye Mungu, huyo ndiye Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo, Mungu wa Israeli.
Endelea kumwadhimisha Mungu. Endelea kumwinua Mungu. Endelea kumbariki Mungu. Endelea kumtukuza Mungu. Hey, haleluya, haleluya. Hey, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Endelea kumwinua Mungu. Endelea kumwinua Mungu.
Ameketi mkono wa kuume, ameketi kwenye nguvu, ameketi kwenye uwezo.
Endelea kumwinua Mungu. Endelea kumwinua Mungu. Endelea kumwinua Mungu.
Oh, ni mtakatifu wa watakatifu.
Endelea kumbariki Mungu.
Oh, ni mtakatifu wa watakatifu.
Endelea mbele, endelea mbele. Endelea mbele, endelea mbele.
Anakaa kwenye sifa, anakaa kwenye kuabudiwa, anakaa kwenye sifa, anakaa kwenye kuabudiwa.
Endelea mbele, endelea mbele. Endelea mbele, endelea mbele. Endelea mbele, endelea mbele.
Ndiye huyo Mungu anayestahili kila sikio lisikie na kila goti limpigie.
Oh, rabasata babebe. Ye, kama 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 kama. Ye, kama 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 kama.
Oh, anastahili kusujudiwa. Ndio huyo Mungu,
Oh, ye kama kama yata bayata. Riko mosata baba ye mayo.
ndio huyo Mungu aliyeketi kwa maserafi na makerubi, aliyeketi kwa wazee 24.
Riko mosata baya. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu.
Bwana
Bwana Yesu. Bwana Yesu.
Bwana Yesu, unajua Bwana, unaelewa Bwana, unaelewa Bwana, ninakuomba unihurumie Bwana, ninakuomba unirehemu Bwana, ninakuomba unirehemu Bwana, ninakuomba unirehemu Bwana
Unajua Bwana. Unaelewa Bwana. Unaelewa Bwana. Ninakuomba unihurumie, mwana wa Daudi. Ninakuomba unirehemu, mwana wa Daudi. Ninakuomba unirehemu, mwana wa Daudi. Ninakuomba unirehemu, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, unirehemu, unihurumie, unihurumie, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, ninakuomba unihurumie, mwana wa Daudi, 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 ninakuomba, ninakuomba unihurumie, Unihurumie, unihurumie.
Bwana, unirehemu, unihurumie, unihurumie Bwana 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 Bwana, ninakuomba unihurumie Bwana Bwana Mtakatifu, mtakatifu, ni wewe uliye mtakatifu. Oh, Mungu
Mwana wa Daudi, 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 nihurumie. Mwana wa Daudi, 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 ninakuomba nihurumie, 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 nihurumie. Mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, mwana wa Daudi, nihurumie. Kama Bartimayo kipofu alipokuita akakwambia nihurumie, wewe ulimhurumia ukamponya. Na mimi Bwana nihurumie leo, nihurumie leo. Yesu, Yesu, katika maombi yangu, katika haja zangu, nihurumie, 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 hurumia, nihurumie. Sema Bwana, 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 ninakuamini, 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 ninakuamini. Oh, haleluya. Oh, mwambie Yesu, anza kukiri maombi ya kuamini. Mwambie Mungu, ninakuamini. Yote ambayo nimeyaomba leo, najua umenisikia, najua imekuwa, najua umefanya. Anza kumwinua Mungu, anza kumwinua Mungu. Mwambie Mungu, ninakuamini katika yote niliyoyaomba, ninaamini Mungu umenisikia. Ninakuamini Mungu umenisikia. Naamini Mungu umenisikia. Naamini Mungu umenisikia. Sema Yesu, nakuamini. Endelea kumwambia Mungu. Oh, rabashata bakuryaba. Rikomo shatabaya. Rikomo sikabakuryaba. Rikomo setebekamayata. Rikamanda rabakuryaba. Oh, rabashanda rabakuryaba. Robo shatabakuryaba. Rikomo shatabakuryaba. Robo shatabakuryaba. Rimanda rabakuryabus. Rikomo shatabakuryama. Rikamanda rabakuryabusete. Oh, rabashanda rabakuryaba. Rimo satabakamayata. Yesu, ninakuamini Bwana. Ninakuamini wewe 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 Bwana.
Ndio Bwana.
Ninakuamini wewe Bwana.
Ndio Bwana.
Ninakuamini wewe Bwana.
Ndio Bwana.
Ninakuamini wewe Bwana.
Ndio Bwana.
Ninakuamini wewe Bwana.
Ndio Bwana.
Ninakuamini wewe Bwana. Ninakuamini wewe Bwana.
Ndio Bwana.
Oh, ninakuamini.
Bwana, ndio Bwana.
Ninakuamini wewe Bwana. Ninakuamini wewe Bwana. Ninakuamini wewe Bwana.
Ndio Bwana.
Ninakuamini wewe Bwana. Ninakuamini wewe Bwana.
Wewe uliye mwema.
Ninakuamini wewe Bwana. Ninakuamini wewe Bwana.
Ndio Bwana.
Fanana naye,
Hakuna wa kufanana na Yesu.
hakuna wa kufanana naye,
Sijaona wa kulingana na Baba.
hakuna wa kufanana naye.
Anaweza,
Anaweza,
anaweza Bwana, anaweza Bwana, Bwana anaweza Bwana,
anaweza, hakuna wa kufanana naye. Anaweza, anaweza,
anaweza Bwana, anaweza Bwana.
hakuna wa kufanana naye,
Hakuna wa kufanana na wewe Yesu,
hakuna wa kufanana naye,
hakuna wa kufanana na wewe Yesu.
hakuna wa kufanana naye.
Anaweza Bwana,
Anaweza,
anaweza Bwana, anaweza Bwana Yesu, Yesu anaweza Bwana, Bwana
anaweza, hakuna wa kufanana naye. Anaweza,
anaweza Yesu,
anaweza, hakuna wa kufanana naye,
anaweza Bwana, yeah. Hakuna wa kulingana na Yesu.
hakuna wa kufanana naye,
Sijaona wa kufanana na Yesu.
hakuna wa kufanana naye.
Hey, anaweza Bwana,
Anaweza,
anaweza,
anaweza, hakuna wa kufanana naye.
anaweza. Wow, ana nguvu, ana nguvu, ana nguvu Yesu, ana nguvu, ana nguvu Bwana, ana nguvu.
Anaweza, hakuna wa kufanana naye.
Yeye ni mshindi Yesu,
Anaweza, ni mshindi, hakuna wa kufanana naye.
ni mshindi Bwana, ni mshindi, hakuna ni mshindi,
Ni mshindi, ni
ni mshindi, ni mshindi Bwana.
mshindi, hakuna wa kufanana naye.
Haleluya! Hakuna wa kufanana na Yesu. Yesu anaweza yote. Yesu ana nguvu zote. Yesu anajua yote. Yesu ni mwaminifu sana. Oh, Yesu ni Mungu aketie juu mahali palipoinuka. Yupo Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tuimbe wote. Yupo Mungu mbinguni ayasikiaye
Asikiaye maombi yetu,
yupo Mungu yeba, Mungu mbinguni ayasikiaye
yupo Mungu asikiaye maombi yetu.
tunapoomba
Tunapoomba
omba asikia, anajibu.
asikia, anajibu. Tunapoomba
Tunapoomba asikia,
asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu.
tunapoomba asikia maombi yetu. Mshangilie Yesu kwa makofi mengi. Haleluya. Wana wa Israeli walipovuka bahari ya Shamu walimshangilia Mungu sana. Mshangilie tena Mungu kwa makofi mengi katika jina la Yesu aliye hai. Waliimba nyimbo za kumsifu Mungu, waliimba nyimbo za kumtukuza Mungu, waliimba nyimbo za kumwonyesha Mungu kwamba amefanya. Walishangilia mbele za Mungu. Oh, ni siku nyingine ambayo tumeomba, Mungu amefanya matendo makubwa. Ni siku ya kushangilia. Shangilia tena kwa makofi mengi. Shangilia kwa kujua kazi kubwa Yesu aliyoifanya siku ya leo. Shangilia kwa kufahamu kazi ambayo Yesu ameifanya siku ya leo.
Shangilia kwa kuelewa kitu ambacho Yesu aliye hai amekitenda siku ya leo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako kwamba jirani, mwambie tu hapo ulipo, sema jirani, sema jirani, Yesu leo amenitendea makuu.
Jirani, jirani, Yesu leo amenitendea makuu.
Sema Yesu leo amefanya makuu.
Yesu leo amefanya makuu.
Sema Yesu leo ametenda makuu.
Yesu leo ametenda makuu.
Sema usinione hivi, kuna vitu vikubwa Yesu amenitendea leo.
Usinione hivi. Kuna vitu vikubwa Yesu amenitendea.
Sema Yesu amenitendea leo.
Yesu amenitendea.
Sema Yesu amenitendea leo.
Yesu amenitendea.
Sema na kuanzia leo utaanza kusikia habari mpya kuhusiana na mimi.
Na kuanzia leo nitaanza kusikia habari mpya kuhusiana na mimi.
Mimi sio yule wa jana, mimi sio yule wa punde, mimi ni mtu mwingine.
Sio yule wa jana, mimi sio yule wa mimi ni mtu mwingine.
Yesu amenitendea makuu.
Yesu amenitendea.
Yesu amenisurprise.
Yesu
Yesu amenitendea zaidi ya nilivyoomba.
amenitendea zaidi.
Yesu amefanya zaidi ya nilichoomba.
Yesu amefanya zaidi.
Usinione hivi.
Usinione hivi.
Mimi nimeona kwa jicho la rohoni.
Mimi nimeona,
Mimi nimeona kwa jicho la rohoni. Mimi nimeona kwa jicho la rohoni.
nimeona kwa jicho.
Anza kumshangilia Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Shangilie huku unamwambia Mungu ninakushukuru. Mwambie Yesu ninakutukuza sana. Mwambie Yesu ninakubariki. Mwambie Yesu hakuna mwingine zaidi yako. Mwambie Yesu wewe ni mwema. Mwambie Yesu wewe ni Mungu mkuu. Mwambie Yesu wewe ni mwaminifu. Mwambie hakuna kama wewe. Mwambie hakuna kama wewe. Oh rabashanda rabakoria ba. Rimo satabayana. Lika makoria busika. Oh rabashete biamando. Rika makoria bosata. Rimo sata baba baba baba. Ramakoria bosete mata. Karabashanda rabakoria ma. Riko mo satabakoria mande. Remesete beka makoria bo. Katika jina la Yesu aliye hai. Ekekekekekekekeke. Oh rabashata bakoria ba. Romo satabakoria ba. Rimo satabakoria ba. Rimo karia mandelebeba. Endelea kumshangilia Mungu. Mwambie Mungu asante. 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 Haleluya. Tunaingia hatua nyingine. Sema kutunza ushuhuda wako. Sema ni majira ya kutunza ushuhuda.
Ni majira ya kutunza ushuhuda.
Sema ni majira ya kukaa kwenye ushuhuda.
Ni majira ya kukaa kwenye ushuhuda.
Sema ni majira ya kukaa kwenye ushuhuda.
Ni majira ya kukaa kwenye ushuhuda.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ni majira ya mimi kuelewa jinsi ya kukaa kwenye muujiza wangu.
Ni majira ya mimi kuelewa jinsi ya kukaa kwenye muujiza wangu.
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 Sema leo Yesu amenitendea makuu, lakini lazima nijue namna ya kuishi baada ya kutendewa cha rohoni.
Leo Yesu amenitendea makubwa, lakini lazima nijue namna ya kuishi baada ya kutendewa cha rohoni.
Baada ya kutendewa vya rohoni.
Baada ya kutendewa cha rohoni.
Hatua ya kwanza.
Hatua ya kwanza.
Amen. Chukua Biblia. Chukua Biblia yako, tunaenda kuangalia Mungu. Tunaenda kujifunza jinsi ya kutunza. Kitu cha kwanza unapoomba, kinachofuata baada ya wewe kuomba, sawa? Kitu cha kwanza kabisa unapoomba, unapomaliza kuomba, andika cha kwanza, kuna upinzani utatokea. Kuna upinzani utatokea. Ukisoma kwenye hii Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza hii, ukianzia huu mstari wa
Upinzani unatokea au utatokea?
huwa unatokea, ni kawaida kwenye maombi, huwa unatokea au utatokea. Andika tu upinzani, kwa sababu adui Anakuona juu umeomba sana.
Samueli wangapi baba?
Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza na mstari unaweza kuanzia tu mstari wa
Samueli wa kwanza mstari wa kwanza.
kwanza, Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari unaweza kuanzia mstari wa 10, lakini sana sana mimi nazungumzia huu wa 14. Anasema ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Huu unasemaga upinzani wa kusemwa. Maana utasikia bwana naombaomba sana. Mbona ombaomba sana? Mbona hivi na hivi sana? Yaani utajikuta unapotoka kwenye maombi au unapomaliza maombi utakumbana na maneno. Mengine ni mazuri, mengine mabaya. Utaanza kusikia watu wananong'ona, anajikuta naombaomba. Tutaona. Upinzani cha kwanza, adui atatumia maneno kukutaka kukuvuruga. Inaweza sio maneno tu ya moja kwa moja, au akaibuka mtu akaanza kukujia juu. Sasa haya yote yanatokea ili utoke kwenye muujiza ulioandaliwa na Mungu. Ndio maana hata Yesu siku alipomaliza maombi, upinzani uliotokea ulikuwa ni nini?
Chakula.
Chakula. Shetani. Soma Mathayo 4.
Lakini shetani alitumia chakula.
Hakutumia chakula, yeye alimjia live akaanza kumtrick kwa maneno. Alitumia sana maneno. Tuko pamoja. Naambia hivi kwa sababu naelewa tumefanya maombi yenye nguvu kubwa. Yule mtumishi ashaondoka.
Anasema kwa unajua alikuwa amekuja kusalimia. Kwa hiyo nisikia mambo kama hiyo na thamani nikamwambia karibu.
Okay.
Lakini anakuja tu sio mfano.
Kwa hiyo kitu cha msingi, adui atatumia maneno, sema maneno. Yaani hii ni kitu ambacho unatakiwa uelewe hata unapokuwa kwenye ndoa. Unaweza kuwa unapenda kuomba, ila mume wako kama hapendi kuomba, atakuibukia kwa maneno. Yaani kuna kamkwazano katatokea. Sasa watu wengi waga na ni hawajuagi hiki kitu. Shanga anambia mtumishi, mimi nikiingia kwenye maombi lazima tugombane na mwenzangu, au lazima kitokee shida, lazima hivi nisemwe, lazima hivyo. Na hususan kama umeingia kwenye maombi ya kufunga haya, adui atakuletea, atakuinulia upinzani. Kwa upinzani wa kwanza ni maneno.
Mstari wa kwanza maneno.
Andika maneno,
Neno wa kwanza wa pili. Umesema jambo la kwanza unapomaliza jambo la kwanza.
ni upinzani. Unapomaliza maombi utakumbana
Unapomaliza kuomba kuna upinzani unatokea. Samueli wa kwanza
na upinzani huo unakuwa ni upinzani wa nini? Wa maneno.
Tuandike
Upinzani wa maneno. Kuna upinzani, achana, kuna upinzani wa maneno, sawa? Kuna upinzani wa vitendo. Yaani unaona kabisa kuna vita hii hapa unakuja. Vitendo unaweza kukuta kama kuna hali fulani mwili utaanza kusikia ugonjwa, udhaifu, au utaanza kusikia kuna shida. Yaani kuna ule upinzani tu wa nje sasa. Kuna upinzani maneno na vitendo. Sasa haya yote ni upinzani. Kwa hiyo unachotaka kukifanya kitu kikubwa cha msingi, hutakiwi kupanic na kuanza kureact sasa na ule upinzani. Cha kwanza kabisa, ukishaona tu ugomvi wote, kwanza kaa utulie. Kwa sababu kuna wakati mwingine utahisi ni sawa kugombana, kusema au kufanya nini. Kwa hiyo ni vizuri utakapoona upinzani wowote, tulia. Ukisoma vizuri Hana, yeye alichomwambia yule kuhani alimwambia Bwana, alimjibu kwa upole. Sema kujibu kwa upole.
kujibu kwa
Kwa hiyo kuna namna fulani upinzani ukija kwako, tumia lugha ya upole. Kuna wakati upinzani mwingine utatokea hata kwa mtoto wako. Tuko pamoja? Kwa sababu wewe unakuwa uko rohoni, mtoto wako yuko mwilini, atataka kukurukia, atataka kufanya hivi, utajikuta unaweza kumtandika hata kofi. Sasa jifunze ukiwa kutoka kwenye maombi, jifunze sana kumwomba Roho Mtakatifu akupe upole. Usireact. Kuna wakati utareact vitu vigumu, Yaani utahisi jambo ni kubwa zito, kumbe mwenzako mpaka atakushangaa hivi, shida nini? Kwa nini umenipiga? Kwa nini umeongea hivi? Achana na mimi bwana. Kumbe uko rohoni. Kwa hiyo jitahidi kuwa mpole. Kwa hiyo upinzani wote utakaouona unaushinda kwa nini? Kwa upole. Kitu cha tatu, kuna upinzani utauona wa kujaribiwa. Tushaiona hiyo. Utajikuta unaanza kushawishiwa. Ndio kuna kuja eneo la dhambi. Ukishatoka kwenye maombi utajikuta unaanza kushawishiwa. Yaani nikwambie kuna majaribu mengine yatakujia kwa sababu tuko kwenye maombi. Si mnanielewa? Kuna majaribu hutayaona nje yawekwa kwenye maombi. Ukiingia tu kwenye maombi ndio utaona, utaanza kuona upinzani huo umetokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jitahidi sana unapomaliza maombi usikae mwilini. Utaanza kujikuta shetani ataanza kukujaribu. Atatuma watu. Yaani ndio siku hiyo kama upo kwenye mahusiano unaweza kushangaa mwenzako anaanza kukuchatisha vibaya. Kwa hiyo jitahidi sana unapokuwa kwenye maombi, unapomaliza maombi, hebu jitahidi kuweka mipaka. Na ndio maana bila kama hujui sasa utashangaa kwamba hivi kwa nini unakuta watumishi wengi wa Mungu wanaangukaga dhambini wakati ni waombaji. Ushawahi kujiulizaga hicho kitu?
Nini tena limemchukua? Anaumwa nini tena?
Twende nje.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Anaitwa msubiri. Samahani.
Kwa hiyo unapomaliza maombi huwa majaribu yanatokea au upinzani fulani. Tuko pamoja. Na shetani atatumia upinzani wowote. Mfano kama unaona hivi ulivyokuona mtoto na ni upinzani pia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ni vizuri sana unapoomba upende kuomba umemkumbatia mtoto. Unaomba pia ni unaomba naye ili cha kwako kiambukize.
Unapomaliza maombi,
Maanake upinzani utatokea.
adui anafanyaje?
Ataachilia majaribu. Hii pointi ya pili ni majaribu ya kimwili sasa. Tuko pamoja. Na hapa ndipo watu wengi wanapodondoka dhambini. Kwa sababu shetani ni huu. Unaona huu mwili? Shetani ni mwili huu. Kwa hiyo huu mwili ukitoka tu kwenye maombi utaanza kukusumbua. Kwa usipojua namna ya kujilinda na kujichunga utajikuta unakosa. Fungua Galatia 5:16 inasema, basi nasema enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnachotaka. Kwa hiyo dhambi unatakiwa uepuke kwa gharama zako zote unapomaliza maombi. Tuko pamoja? Mathayo 4:2 anasema akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
Mathayo ngapi?
Mathayo 4 mstari wa 2. Kwa Yesu alipotoka, alipofunga siku 40 amemaliza, ndo alipofanyaje? Alipoona njaa. Alipoona njaa, Mathayo 4 mstari wa 2.
Mstari wa pili.
Alipoona njaa Yesu ndo mjaribu anakuja anaanza kumwambia mara ale chakula mara, yaani pale ndo shida zikaanza kutokea. Kuna wakati unatoka kwenye maombi upinzani unaongezeka. Unapotoka kwenye maombi, hatua ya pili, Unatakiwa anze kusoma neno, kutafakari neno, kuongea neno, kukaa neno. Unapomaliza maombi, hatua ya pili, ongea neno, tafakari neno.
Baba, taratibu unapotoka kwenye maombi,
Hatua ya pili, unatakiwa anze sasa kusoma neno.
Kusoma, anza kusoma neno. Wote mko tayari? Andika hivi tena kusaidia huko mbele.
Tuko pamoja? Kwa hiyo unatakiwa anze kusoma neno, kwa sababu mawazo yataanza kukujia, ataambia mbona umeomba lakini bado vitu kama havijatokea sijaviona. Anza kusoma neno. Tuko pamoja? Soma neno, tafakari neno, amini kwamba ulichokiomba kimekuwa. Tuko pamoja?
Soma neno, tafakari.
Soma neno, tafakari neno. Soma neno, tafakari. Kwa nini nimesema tusome neno, tafakari neno? Andika pointi ya kwanza, kwa sababu neno ni upanga wa Roho. Waefeso 6:17. Neno ni upanga.
Waefeso
Efeso 6:17. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno.
6:10 na ngapi?
6:17.
Baba, zinaenda haraka hapo tu, uko na wanafunzi unajua.
Neno ni upanga. Tuko pamoja? Kwa maana yake utajikuta wazo linakujia. Si nimeomba Mungu anipe kitu fulani, au afanye hivi. Mbona hajafanya? Juzi nimepigiwa simu na binti mmoja ambaye ameniumiza sana, lakini anyway. Kwa hiyo kitu cha msingi ninachokikutia moyo, soma neno.
Neno ni upanga, si ndio?
Neno ni upanga.
Jambo la ngapi hili? La tano.
Neno ni nini? Neno ni upanga. Upanga wa nini? Upanga wa rohoni. Maanake utakusaidia hata wazo baya likija utalifanyaje? Utalishinda. Wazo baya likija utalifanyaje? Utalishinda. Utaanza kujikuta na zaza, yani kuna vimawazo vitakuja vya ajabu. Kwa ukiendelea kuvilea vile vimawazo,
Mbona mmemrejesha sasa?
Mmemleta nini? Leteni chechengo pamoja. Funga mtu kani na ngele. Anaendelea.
sawa? Utakapoendelea utakapoendelea kucheza na vile vimawazo. Yaani kuna mawazo yatakujia, yani unajua shetani, nikwambie, shetani anatumia pia mawazo. Kwa unapomaliza maombi, kuna mawazo yanaweza kukujia, kwambia wewe, hata kama unaomba hivi na hivi. Hivi. Utajikuta unashuhudia vitu vibaya. Kwa hiyo hutaki kuendelea kutazama yale mawazo mabaya yanayokujia. Tumia neno, manake soma neno kwamba itakuwa. Sasa unaposoma neno, unasoma neno gani? Hebu kabla hatujasoma, hatujaingia ndani kidogo, angalia Waebrania 4:12.
Waebrania 4:12.
12. Soma neno, tafakari neno.
Waebrania 4:12. 4:12. Waebrania 4:12 nayo inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena La choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Mstari wa 19.
Umeona hapo kuna vitu kadhaa. Cha kwanza, neno la Mungu li hai. Si umenielewa hapo? Kwa nini li hai? Kwa sababu iko hivi, unapomaliza kuomba roho yako inaishiwa nguvu. Manake zile nguvu zote za rohoni umezitumia kuomba Baba, kwa hiyo unatoa vitu ndani, si ndio? Kwa hiyo inabidi uanze kula vingine. Sasa swali la waombaji wengi au wewe unapoomba ni kwamba unapomaliza kuomba ukaacha kusoma neno, mwili maana utakuwa na nguvu. Si roho yako imekula, imetumia nguvu zake zimeisha. Kwa akitokea jaribu lolote dogo utajikuta umeanguka dhambini. Kwa ili usianguke dhambini, uendelee kuwa na nguvu wakati unasubiria muujiza sasa udhihirike kwenye mwili. Nikwambie kitu ambacho hujui. Yaani unapoomba vitu vinatokea kabisa. Kwa kinachokuwa kimebaki ni wewe kupokea muujiza. Sasa tunapokea muujiza wakati tunapojiandaa, shetani naye haachi halali. Kwa hivi ninapokufundisha vitakusaidia wewe kupokea muujiza wako ukiwa kwenye maisha mazuri. Hebu sikiliza. Ayub nani, ukimsoma Ibrahim alienda mbele za Mungu kuomba mtoto, si ndio? Ibrahimu bwana kaomba Mungu ampe mtoto. Ukisoma kwenye ile sura ya ngapi? Sura ya 18 Mungu anamwahidi Ibrahimu mtoto. Sura ya 19 analala na Hajiri. Sura ya 21 anapata mtoto. Unaelewa nini humu katikati? Upinzani unaokuwa anauzungumza. Unajua mtumishi, mbona niliomba Mungu anipe? Unashangaa unakuja muujiza wako wakati ambao umesha uko vibaya. Ndio maana unashangaa mtumishi, niombee, niombee. Kwa sababu unapoomba maanake Mungu ameenda kutafuta, anakuletea muujiza wako tayari. Kuna miujiza inayotokea hapo hapo na mingine ambayo inatokea usubirie kwa muda kidogo. Wakati wa kusubiria, shetani ndio anaotumia kukuharibu. Tuko pamoja? Ndio unashangaa Mungu alikuwa analeta kabisa muujiza, wewe unasema unajikuta umesha vuruga. Kama
Ule muujiza wa kwanza unajua ni wa Mungu, kumbe ni wa shetani.
umeona, ndio hapo ninachokuambia kwamba yatakuja mawazo, yatakuja fikra, utatokea upinzani, utahisi kabisa kwamba nifanye hivi. Aya, nikuulize swali. Hajiri au yule nani Sara alipomwambia mume wake kwamba fanya hiki kitendo, unafikiri ilikuwa nini? Maana kuna wakati nafika hata kama Mungu kweli umemwomba, amekusemesha, amekuahidi. Kuna vitu unapokuta tulikuwa tunaomba, kuna vitu unaona kabisa vimeshajibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Lakini havitatokea tu, yani kwamba Mungu atajibu no. Kuna kaupinzani utakaona kwamba hivi kweli mbona kama nazidi kuchakaa. Hizo nyakati zipo, naomba Mungu ombi fulani, lakini bora tu ningepitia huku, bora nifanye hivi. Yaani kuna njia za mkato zinatokea. Unaziona zinakuja wazi kwa wazi, macho kwa macho. Kwa mfano unamwomba Mungu akupe mwenzi, unashangaa anatokea kijana ni Muislamu na yuko serious kweli kukua. Unajiuliza hivi vitu vipi? Anakuambia ni naomba unisaidie. Kuna mtumishi mmoja nilikuwa tunaomba naye, akanambia kwamba mtumishi, tumeweza kuomba Mungu amenijibu. Nikamwambia amekujibuje? Kaja kijana Muislamu, hey, na yuko serious. Kwa ile ya kujibu alichokiona yeye aliona nini? Aliona ndoa tayari. Nikamwambia pole sana. Cha ajabu cha kuumiza ni kwamba mpaka sasa hivi yule binti ana mtoto.
Na huyu Musa.
Pata mtoto. Kwa hiyo niliniumiza kwa sababu nilimshauri nikamwambia ndugu, kwanza alinificha, yani sio kwamba aliniambia live, alinificha akaniambia muujiza umetokea. Unajua mabinti akishaona ni muujiza anajua huyu mtumishi na misimamo yake siwezi kumwambia. Kwa akanificha ficha. Anakuja kunitafuta ananiambia mtumishi naumwa. Naambia pole sana. Ananiambia mbona naona kabisa kuna kitu hakiko sawa. Naambia ndio na mtoto sasa hivi tumboni. Kwa hiyo ikaniuma na nikaelewa kanuni aliyoishinda kuijua ndo hii ya maombi. Kwa unapotoka kwenye maombi Hatua ya kwanza utakutana na vita. Yaani kuna vitu vitaanza kutokea, majaribu, si nini. Uwe makini. Hapa
Zilizokuwa ziiti zinaita.
zitaita. Waebrania 4:12 nasema maana neno la Mungu li hai. Tuko pamoja. Tusome wote Waebrania 4:12. 1 2 3. Maana neno la Mungu.
Waebrania 4:12.
12. Waebrania 4:12. Tuanze. Maana neno la Mungu li hai. Moja, lina hai. La pili, tena lina nguvu. Tatu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wowote ukatao kuwili. Nne, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na kusudi ya moyo. Sasa ukishaanza kusoma neno la Mungu utajikuta litakuja wazo. Utajua hili wazo sio la Mungu hili. Litakuja wazo kabisa, utajua hili wazo sio la nini? Litakufanya neno la Mungu uanze kujua vitu vingi ambavyo ni vya shetani. Yaani utajikuta kabisa kwamba yani kuna wazo linakuja, kuna huyu anakuja, kuna yule, kuna kile, kuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaanza kujikuta unaanza kuwaza kwenda kuchukua mkopo uanzishe biashara yako. Utaanza kujikuta unaanza kuwaza kufungua kanisa. Yaani unapenda kwenye maombi, maombi ni mabaya sana. Yaani usipokuwa makini utajikuta unapotea. Tuko pamoja. Haleluya. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa, ili tushinde hayo yote adui atakao kuja, lazima tusome neno. Tunasoma neno gani? Marko 11:24. Marko 11:24. Neno gani tunalolisoma tunapomaliza maombi? Maneno ya aina gani? 11:24. Inasema, kwa sababu hiyo naambia, yoyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nayo yatakuwa yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jitahidi maombi, yaani maneno ambayo unataka kuyasoma unapomaliza maombi ni ya kwanza kuamini. Baba yako atakwambia hiki, rafiki yako atakwambia hiki. Kuna wakati mpo mnajiandaa na ndoa, mchumba wako anaweza kudanganya, ah bwana tupite tu njia ya kawaida. Kumbe ni dhambi. Utajikuta kuna vitu vingi, yani kuna mawazo mengi machafu, vitu vichafu. Sasa ili kuweza kuvishinda, lazima uwe na neno la kutosha ndani yako. Kwa neno la kwanza ndo kama hilo, namwambia kwamba no, ninaamini kwamba nilichoomba kimekuwa. Hata kama naamini Mungu amefanya, naamini Yesu amefanya. Yesu apewe sifa. Mtu anaweza kuuliza, hivi nikimaliza kuomba nifanye nini? Ndo haya tunayozungumza sasa. Lile swali la kwamba nikimaliza kuomba wakati sijaona, yani bado si kwa macho sijashuhudia, cha kufanya kikubwa ndo hiki. Unaanza kuendelea kusoma neno, neno la kukutia imani, neno la kukuonyesha kwamba Mungu amefanya hata kama hujaona. Sawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio pale tunarudi kwenye yale maombi ya siku ile ya kukuza imani. Unaanza kusoma, lazima uwe na maandiko ya kutosha kwamba fulani aliomba akatendewa, huyu fulani aliomba akatendewa, na mimi naamini nimeomba nimefanyaje? Hana aliomba akapata mtoto. Mfalme Sulemani aliomba akapata hekima. Yabesi alipata baraka. Ezekieli aliomba akaongezewa maisha. Kwa na mimi nilichoomba Mungu amefanyaje? Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Kila nilichoomba
Kila nilichoomba leo kimekuwa kwa jina la Yesu. Kimetokea kwa jina la Yesu. Kimetokea kwa jina la Yesu. Kimetokea kwa jina la Yesu. Kitu kingine cha tatu ambacho utakiwa kufanya ukiachana na neno, manake hakikisha unatafakari haya maneno. Waliotendewa walikuwa watu gani? Walioomba waliomba akapata. Kwa hiyo unaamini kwamba na mimi nilichokiomba nitafanyaje? Nitapata. Cha tatu, unatakiwa udumu kwenye maombi na shukurani.
Wafilipi 4 mstari wa 6. Wafilipi 4 mstari wa ngapi? Wafilipi 4 mstari wa 6. Anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na nani? Na Mungu. Tuko pamoja? Kwa kuna wakati unamaliza maombi, mtu mwingine anakuja kukatisha tamaa. Mtu mwingine anakuletea vitu vingine vya ajabu. Musa yupo kwenye maombi ya siku 40, anarudi, anakutana na watu wengine wanaanza kumshawishi vitu vingine vibaya. Unajua kuna watu sio wavumilivu. Kuna watu sio wa nini? Wavumilivu. Kuna watu wanataka waone, wakiona mambo yanachelewa na kuambia mtumishi hapa tupite pembeni. Sasa hutaki kupita pembeni. Unatakiwa ufanyeje? Ukae kwenye shukurani, uendelee kuomba. Kwa kitu cha nne ni shukurani na kuomba. Shukurani za aina gani? Shukurani za matendo na nini? Na maneno. Maanake mtolee Mungu sadaka. Ndio maana unapomaliza maombi, jifunze kuambatanisha maombi yako na nini? Na shukurani, kwamba Mungu ninaamini umenitendea. Mungu ninaamini umefanya.